19 Disemba mwaka wa 2020 au 19th December 2020, Muthoni wa Mukiri alitangaza ya kwamba ameondoka katika televisheni ya Inooro TV officially, na ni taarifa ambazo ziliwakuta wengi hawakuwa wamejiandaa ya kwamba anaondoka pale. Muthoni wa Mukiri walikuwa wanashirikiana na Ken wa Kuraya kutangaza taarifa pale Inooro TV kwa lugha ya Kikuyu, na basi akaweza kuondoka pale kwa sababu ambazo hakuwahi zitoa hadi siku ya leo. Hakuna yule ambaye anayefahamu kabisa ni kipi ambacho kilisababisha Muthoni wa Mukiri kuondoka pale Inooro TV. Sasa umekuwa ni muda wa miezi 6 Ken wa Kuraya alikuwa akitangaza peke yake taarifa, lakini Alhamisi hii Inooro TV wanakuja kumtambulisha dada ambaye watakuwa wakishirikiana naye Ken wa Kuraya, ambao watakuwa na tangaza pale taarifa Inooro TV. Na nikikupeleka moja kwa moja katika official Facebook page ya Inooro TV ambao wametoa hizo taarifa siku ya leo. Walishare video fulani hapa ambayo ilikuwa inamuonyesha Ken wa Kuraya akizungumza akisema kwamba amekuwa peke yake kwa huo muda wote, lakini hivi karibuni watakuwa wanatambulisha mtu ambaye watakuwa wanashirikiana naye katika utangazaji.
No Gĩkũyũ oigaga thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka na mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra. Onawe nĩ njũĩ no ũkene ũngĩgĩa na mũndũ wa gũtwaranaga nake. Niĩ thikũ nyingĩ ngoretwo ndĩ mĩtambo-inĩ ngĩthoma mohoro ndĩ nyika, no kumania na aramithi ĩno ndĩ na mũruna.
Na mtazamaji, hizo ni taarifa ambazo kwa kweli wengi wanasubiria sana kuona ni nani huyo ambaye wanakuja kumtambulisha, nani huyo ambaye atakuwa anafanya kazi naye. Lakini chini kabisa walishare hii posta ambayo inasema kuanzia Alhamisi tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021 jioni saa 3 watakuwa wanatambulisha mtu ambaye au dada ambaye watakuwa wanashirikiana na Ken wa Kuraya. Sasa kuna blog nyingine ya Kikuyu ambayo inajulikana kama Mwagu wa Mugikuyu, ambao huwaga wanatoa blogs nyingi na taarifa nyingi kwa lugha ya Kikuyu, ambao wametoa hint kidogo kuhusiana na nani ambaye atakaye chukua ile nafasi pale, na wameshare hizi picha zote ambazo nitakuonyesha na wakaandika majina yao. Ungedhani ni nani ambaye atamreplace Muthoni wa Mukiri? Namba 1 ni Monica Kagoni au Metha ya Kagoni, huyo ni YouTuber. Namba 2 ni Carol Kinyugo Mwaura. Namba 3 ni Wambui wa Muturi. Namba 4 ni Wangeci wa Muriuki Iriotogitheri. Alafu namba 5 kuna Kuria, Grace Kuria, formerly of KTN. Alafu kuna Jackie Maribe ambaye alikuwa Citizen TV, na picha hizo wamezipost ndo hizi hapa. Huyu ni Metha ya Kagoni, alafu tena kuna nani huyo mwingine? Kuna huyu dada huyu sijui huyu anaitwa Carol Kinyugo Mwaura, nadhani yeye kama sijakosea. Lakini pia kuna Wambui wa Muturi, yeye pia ni host pale kwa show ya daktari. Alafu kuna huyu Wangeci wa Muriuki ambaye huanga anakuletea kipindi cha Githeri. Lakini pia kuna Grace Kuria. Lakini pia mbele zaidi kuna Jackie Maribe ambaye ni baby mama wa Eric Omondi ambaye unafahamu alikuwa Citizen TV. Basi mtazamaji wa Swift Media, unadhani ni nani ambaye anakuja kutambulishwa na runinga ya Inooro TV Alhamisi hii ambaye atakuwa anafanya kazi na Ken wa Kuraya? Hao ni baadhi ya watu ambao tumepata nafasi ya kuona picha zao, na kulingana na fununu huenda basi ikawa ni mmoja wao, huenda ikawa ni Monica Kagoni, huenda ikawa ni Carol Kinyugo Mwaura, huenda ikawa ni Wambui wa Muturi, huenda ikawa ni Wangeci wa Muriuki, huenda ikawa ni Grace Kuria, huenda ukawa ni Jackie Maribe. Lakini pia namba 7 tufahamu huenda ikawa ni nani, labda ni Betty Kyallo. But Betty Kyallo hawezi akatangaza na Kikuyu kwa sababu alikuwa K24 na anatangaza kwa lugha ya Kiswahili. Lakini ni mwanadada, kwa hiyo Nataka tujue ni wanadada gani ambao wanaweza wakafanya kazi nzuri ya kutangaza ambao wewe unawafahamu ni wanadada maarufu sana hapa nje. Hebu niambieni jamani, ili nipate kufahamu hapo kwenye sehemu ya comments, mnafikiri ni nani ambaye atakayekuwa akifanya kazi na Ken wa Kuraya pale Citizen TV? Nataka nisomee comments kadhaa hapa za mashabiki tuone wao walisema ni nani ambaye atakayekuja pale kuchukua nafasi ya Muthoni wa Mukiri. Comments nyingi ni za Kikuyu, kwa hiyo mtazamaji nitakuwa nasoma zile ambazo nazielewa. Kuna huyu ambaye anasema huyo wa Githeri kuna vile anaweza pelekwa behind the scene, afai kuonekana kabisa. Okay, mwingine anasema Metha ya Kagoni anaweza sana, ni minji minji. Mwingine anasema huyo wa Githeri okay. Comments nyingi hapa ni za Kikuyu. Mwingine anasema Monica Metha ya Kagoni. Mwingine anaitwa Jonge anasema Jackie Maribe. Kwani ni Mkikuyu? Ya Jackie Maribe ni Mkikuyu kutoka kule Murang'a County. Julie anasema Metha ya Kagoni, naomba tu akue ni yeye. How I love Monica, I wish her all the best. Wow, inaonekana Monica watu wanamkubali sana. Margaret anasema nikuulize, Jackie ataongea fluent Kikuyu? I don't know kama anaweza akazungumza Kikuyu. Tutasubiri tuone mtazamaji, tuone ni nani ambaye, iwapo ni yeye basi itabidi awe anazungumza Kikuyu kwa sababu hawezi akatangaza kwa lugha ya Kizungu au Kimombo, kwa sababu pale Citizen alikuwa anatumia Kizungu. Kwa hiyo huenda anaweza akazungumza Kikuyu. You never know. Kwa hiyo sio vizuri kujudge kabla hawajatambulisha ni nani. Mwingine hapa anasema na huyu Grace Kuria ameiva, uko na namba yake? Wa timu mafisi, timu mafisi, timu mafisi, jameni, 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 mmeshaanza kuomba namba. Naweza nikasema ufanyaji kazi wa Muthoni wa Mukiri na Ken wa Kuraya ulikuwa mzuri sana mpaka ikafikia pahali ambapo watu wengi walianza kufikiri huenda wawili hao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini mahusiano ambayo yalikuwepo yalikuwa ni mahusiano ya kikazi tu. Na basi ndo hivyo. Ni nani ambaye anakuja kutambulishwa hivi karibuni pale Inooro TV? Wewe mtazamaji wa Swift Media, taka hii topic iwe kubwa sana hapo chini kwa sababu ni kesho, alafu kesho kutwa basi mida ya saa 3 watakuwa wanamtambulisha mtangazaji mpya ambaye hatujafahamu ni nani, lakini kuna hayo majina machache ambayo nimeweza kukusomea hapo, and I'm very sure umeweza kupata at least clue ya watu ambao wanaweza wakapata ile nafasi. Unadhani ni nani? Au labda una mwingine ambaye hayuko kwenye ile list ambayo unafikiri anaweza akafanya kazi nzuri. Unafikiri inaweza ikawa ni nani, mtazamaji wa Swift Media? Hebu jamani tupieni maoni yenu hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Mimi naitwa MJK, or you can call me Majoka MJK. Tupatane katika taarifa zingine hapo baadaye.